Wakati Zanzibar ikiwa katika shamra shamra za kuelekea katika maadhimisho ya sherehe za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitosita kuimarisha utoaji wa huduma za maji safi na salama kama vile ilivyodhamiriwa na waasisi wa mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Ni katika hotuba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar iliyotolewa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji safi na salama wa Bambi na Uroa huko Uroa, wilaya ya Kati, kisiwani Unguja.
Wananchi, napenda nikuhakikishieni kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitosita kuimarisha utoaji wa huduma za maji hadi hapo itahakikisha kuwa lengo la kusambaza maji kwa wananchi wote wa Zanzibar linatekelezwa kama lilivyodhamiriwa na waasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Na pale tutapofikia malengo yaliyowekwa na jumuiya ya kimataifa katika kukidhi mahitaji ya maji kwa wananchi wetu, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba kila huduma muhimu katika nchi yetu zinapatikana.
Akitoa taarifa za kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Ali Khalil Mirza amefafanua kuwa mradi huo ni miongoni mwa jitihada za serikali ya Zanzibar katika kutatua changamoto za wananchi wake, huku mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud akiunukuu ujumbe uliotolewa katika igizo lililochezwa kabla ya uzinduzi huo kuwa wananchi wa Uroa wanaendelea kuikumbusha serikali kuwapa mazingatio maalum wakati wa mgao wa maji.
Kazi hii imetekelezwa kupitia mchango wa Ras Al Khaimah wa gharama za milioni 53. Pili, ujenzi wa kibanda cha kuhifadhia mitambo kusukumia maji, uvutaji wa umeme, ujenzi wa uzio, ununuzi wa mabomba inchi 4 yenye urefu wa kilomita 4. Kazi hii zimefanikishwa na wanajamii kupitia uongozi wa jimbo la Chwaka pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri ya wilaya ya Kati kwa gharama ya milioni 88. Na tatu, ununuzi wa mabomba inchi 6 yenye urefu wa kilomita 4.5 pamoja na viungo vyake vyote, uchimbaji wa misingi wenye mrefu wa kilomita 9, ufungaji wa mabomba pamoja na kazi nyingine ndogo ndogo za kukamilisha mradi zimegharimiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa gharama ya milioni 208. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kukamilika kwa mradi huu, Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia jumla ya milioni 349 ili kukamilisha mradi huu.
Naamini kwa maelezo yao yale ya mchezo, bado wanaendelea kutukumbusha sisi serikali, kwa maana ya ZAWA na wizara yenye dhamana ya jambo hili, kwamba wakati ule wa mgao wa kuwapelekea wafanyabiashara na wengineo kuwe na mazingatio bado maalum kwa wananchi wa Uroa.
Waziri mwenye dhamana ya maji Zanzibar Salama Aboud Talib ameungana na mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA katika kujivunia mafanikio yaliyofikiwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kisima hichi kitazalisha lita 960 na mahitaji ya maji kwa upande huu ni lita 750 mpaka lita 800. Kwa hiyo tuna ziada ya lita 160. Haipendezi jamani hiyo? Inapendeza eh? Kwa hiyo tuna maji ya kutosha, naomba myatumie vizuri. Mimi naomba sana na nimefurahi sana kuona ukumbi mzima, kila uwanja mzima, kila mmoja akanyosha mkono kwa kuashiria anampongeza Dr. Ali Mohamed Shein katika miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati tumejipanga. Tumejipanga na tunaahidi tunatenda kama anavyofanya Mheshimiwa Rais wetu.
Upande wetu ZAWA, tukio hili la mradi, kuzinduliwa kwa mradi huu wa maji kutoka Bambi mpaka Uroa ni kitu ambacho tunajivunia, kwa sababu moja ya kazi ambayo ni kazi ya ZAWA ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maji, yani wananchi wa Zanzibar wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeweza kutekeleza ahadi ambazo zimewekwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein, lakini vile vile tumeweza kutekeleza ahadi za chama kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo Yapo katika ilani ya chama cha CCM, sio? Kwa hiyo pia tumeweza kutekeleza, lakini pia tumetekeleza jukumu letu la kuwaletea huduma wananchi, na hivyo tunawaomba wananchi kwa vile wameshapata hii huduma waitumie ili nayo iweze kuwa endelevu.
Wananchi wa Uroa nao hawakusita kuzungumzia madhila waliopitia awali katika shida za maji na furaha walionayo hivi sasa baada ya kuwa na uhakika wa shurba hiyo.
Tumefurahika sana na tumefarajika sana wananchi wa kijiji cha Uroa. Tunatoa salamu zetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na pia rais wetu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutuona wananchi wa kijiji cha Uroa kuwa tulikuwa tuna shida kubwa sana, na yeye akaweza kutupa ufumbuzi ili tupate maji safi na salama. Leo tunafurahika, tunampa salamu nyingi sana wananchi wa kijiji cha Uroa.
Tumekuwa tukipata maji yenye chumvi, na serikali imejitahidi. Kwanza tulipata mradi maji ya Marumbi, lakini hayakudumu. Halafu tukapata maji ya Pongwe, nayo hayakudumu vile vile. Kwa hivyo kupata maji haya naona ni faraja kabisa kabisa. Naam. Isipokuwa sasa maji yasambazwe katika mitaa ili tuyapate kwa urahisi zaidi.
Najisikia raha kwa sababu nimetoka nije raha hapa, maji ya fere, maji haya ya kawaida sijayaona, na kumbukia haya ya chumvi. Tuna furaha kwa sababu tushapiga weusi kwa maji ya chumvi. Angalau tutaka na sisi tung'are.